Kitu kikubwa ambacho nilifanya na nilishiriki katika International World Fair ambayo ni event inayofanyika kila mwaka. Wanafunzi mbalimbali wanakuwa wanawakilisha taifa zao, na nilivyokuwa naongea na mwanzilishi wa hiyo event akasema kwamba katika miaka yake 20 ya kufanya kazi hakuwahi kumuona Mtanzania yote kufanya. So mimi nikasema basi mimi nitakuwa wa kwanza, na lengo langu lilikuwa kulitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Matokeo ni mazuri, kuna kampuni baadhi zimeweza ku reach out, wananiambia kwamba nikirudi wanataka kushirikiana na mimi kuweza kujua zaidi kuhusu Tanzania, lakini pia kuleta vitu. Kwa mfano kuna kama wazungu, nilipokuwa kwenye meza yangu nilikuwa na vitafunio mbalimbali kama korosho, karanga, achari, ubuyu, visheti. So wale wazungu kupata zile taste ya hivyo vitu tayari wananiambia kwamba tunataka utuletee. Kuna wengine mpaka niliweka stone ya Tanzanite, wakasema pia wanataka order za Tanzanite. Na huyo mwanzilishi pia wa hiyo event akaniambia kwa sababu kwenye ile event watu wengi sana walikuwa wanakuja kwenye meza yangu, kwa sababu najua watu wengi wanajua Tanzania lakini hawajui kwa ndani. Kwa hiyo wanaisikia sana kwenye mitandao ya jamii nini. Kwa hiyo kwenye meza yangu nilivyoelezea sana ikawa meza yangu imejaa. Kwa hiyo mwanzilishi akaniambia kwamba anataka tufanye event nyingine iitwe Discover Tanzania, ambayo itakuwa ni event pekee yani ya Tanzania tu, sio tena kuhakikisha nchi zote. Na sasa kwenye utalii, kwa sababu kama hapa Tanzania tuna makabila zaidi ya 120, kila mmoja anaishi kitofauti. Kwa hiyo mimi vile ninavyoandaa ile event kupata pia na mimi napata kujua kabila zingine wanaishi vipi. So it's something ambayo mimi niliona very interesting. Lakini pia sekta ya utalii hapa Tanzania ndio yenye biashara kubwa na watu wengi hawajajua, lakini ukiwa balozi kama kule nje kuna fursa nyingi sana za kuitangaza nchi yako, lakini pia kuwaleta watalii huku. So mimi nahisi ndio maana nimejikita kwenye sekta hiyo.
Jambo ambalo hata sisi tumeliona wazee likatusisimua sana. Ndio maana leo mimi huwa simpokeagi wala simsindikizi, lakini leo imebidi nije kumpokea kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tukasema basi apate na maua yake kwa mambo ambayo kayafanya kule, kwa sababu baada ya lile tukio sisi hatukujua, lakini tumepokea simu nyingi zikipongeza kwamba amefanya jambo kubwa kwa nchi yake, tangaza utalii, lakini amemtangaza rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan nje ya nchi kule. Wanamtambua watu, lakini wanaendelea kuzidi kumtambua. Kwa hiyo mimi ni muombe tu kwamba aendelee hivyo, na wenzake wote wanaosoma nje ya nchi na ndani ya nchi waendelee kutangaza nchi yetu.